Tumetoka mbinguni na umepewa jukumu la kufanya hapa, na kwenye jukumu hilo lazima lifanyike. Na jukumu hilo umepewa na nguvu ya kufanya. Linakuwepo jambo ambalo wewe una akili kweli kwenye hilo jambo. Wanaweza kukupiga kona kwenye mengine, lakini liko jambo ambalo likitua unasema jamani, hapa niachieni mimi hapa. Unanielewa eh? Yanakuwepo mambo ambayo wanaweza kukupiga changa la macho, lakini liko jambo moja likifika, hauombi, haufungi, hautafuti, unashangaa una majibu ya kutosha juu ya jambo hilo, unalifanya kwa furaha. Jambo hilo ndio wito wako, umeitwa na Bwana. Haleluya. Usihangaike kwenda kutafuta maombi, naomba Mungu nionyeshe. Sikiliza, Mungu akikuitia jambo anaweka kiu, njaa ya jambo hilo. Musa ameitwa ili aje awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Sasa ni kijana mdogo, hajui kwamba ameitwa, lakini ana kiu. Kila akimwona Misri anapigana na Mwebrania, anamuua Misri. Wanamshangaa, we dogo utapataga matatizo. Anasema mimi wana siwapendi wa Misri, kila akimwona Misri namtandika. Kumbe ndio wito wake, ila ameanza mapema kabla wakati haujafika. Alipoanza mapema, wito ule ukamletea matatizo, ikabidi akimbilie wapi? Misri. Baada ya miaka 40 alikimbia Misri akiwa na miaka 40. Alipofikisha miaka 40 mingine, Mungu akamtokea sasa kwamba Bwana, uliwaua wale wa Misri kwa wakati usio wenyewe, uliwaua wawili, watatu, wanne, ukapata matatizo. Sasa kaue kila Misri, kaue wazaliwa wa kwanza wote, na hakuna tatizo. Ina maana kama Mungu amekuitia jambo, anaweka kiu, anaweka njaa, unajisikia unataka kusaidia watu. Yaani kuna njaa ya jambo fulani ambayo haiwezi kutulizwa. Huo ndio wito wako. Huo ndio wito wako. Haleluya. Na wito wako sio lazima uwe kuhubiri. Inaweza kuwa mwanasiasa. Wito wako usaidie watu kupitia siasa. Wito wako usaidie watu kupitia tawala za nchi. Wito wako usaidie watu kupitia kujenga mabarabara. Na ndio maana kuna watu hapa wana akili za hesabu. Wengine hata kama wakikusheki kichwa namna hii, wakakwambia bwana hii hesabu huoni kitu. Lakini katoto kadogo kanapiga hesabu vizuri, kwa sababu ana wito wa kuwa mhandisi baadaye aje ajenge mabarabara yetu. Kila aliye hapa ameitiwa jambo, umetoka mbinguni na jukumu la kufanya hapa duniani, na kwenye jukumu ulilopewa lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ugumu ni ukiamua kuiga majukumu. Ukiiga majukumu, kwa sababu you cannot do what your father did if you don't have what your father had. Hauwezi kufanya alichofanya baba yako kama huna vitu alivyotumia baba yako. Kila mtu anapoletwa duniani hapa na ndani ya rohoni anapewa vifaa vya kazi yake. Mimi nina vifaa vya kuungamanisha mbunge hapo hapo, hapo hapo nakemea mapepo. Kila mtu unapoletwa na Mungu duniani unapewa hekima ya kuwa huyu, na umepewa vifaa vya kukusaidia kuwa huyu, na umepewa nguvu na maarifa, namna ya kusema, namna ya kuongea, na unapewa kiu ndani ya kufata kuwa yule ambaye anatakiwa kuwa. Liko eneo wewe ukienda unaona mambo yanajipa, lakini unapokwenda kwenda kidogo wazo inakujia nijaribu na fulani. Gumu kweli. Hili unalojaribu hata wakukusaidia huna, wa kukushika mkono huna, lakini wewe unataka tu ujaribu. Usiige. Kila mtu ni original copy. Wewe ni original kutoka mbinguni. Hakuna mtu ambaye ni copy ya mwenzake. Sasa mimi si nimo ndani ya mwili. Uko ndani ya mwili, hakuna mwanaume au mwanamke. Sasa mwili wako unaolewa na libwana limoja, linakupeleka Sapiwi Mwanuzi, lakini wewe ndani wito wako kabisa una jambo hapa Dar es Salaam. Lakini kuna mabwana mengine yana uwezo wa macho ya kuona, linakuona wewe unang'aa kwa ndani, sio kawaida, una nyota inayowaka kupita maelezo. Sasa linauoa mwili, na kwa sababu wewe unautumia mwili, linasema bwana, mimi nahamia na mke wangu Tarime. Na alichokiunganisha Bwana, Mwanadamu asikitenganishe. Wewe unasikia kabisa mimi bwana ni muombaji. Mimi bwana kazi yangu kwa kweli ni kumtegemeza Askofu Gwajima ili Askofu Gwajima apenye. Maana yeye akipenya sote tunapenya. Mimi wito wangu ni kumtegemeza yani, lakini sasa li bwana yeye linaona huyu ndio kazi yake ni kumtegemeza huyu mtu wa mbinguni. Tufanye mchezo, linakuchumbia. Alafu linapata uhamisho kwenda Liwale, kata ya Ngende Liwale. Kwa hiyo inabidi na wewe uende kule sasa. Lakini ndani ya moyo wako kama huna maarifa, kama una maarifa unasema mimi ni roho. Niende Ngende nitakuwa Dar es Salaam pia. Niende Tarime nitakuwa Dar es Salaam pia. Maana mimi ni kiumbe wa kiroho, naweza kuoperate mahala popote. Kama alivyo mwana wa Mungu Kristo, ndivyo nilivyo mimi. Haleluya. Haleluya. Unaelewa eh? Sasa hebu sema eh. Baba yako na mama yako si wameoana? Ndani ya mwili wa baba Mungu ameweka mbegu ya kuzalisha miili mingine. Ndani ya mama Mungu ameweka yai ya kuzalisha miili mingine, sio ya kukuzalisha wewe. Baba anapoweka zile mbegu ndani ya mama, yai linapokea zile mbegu, mwili unatengenezwa. Alafu mwili ule uliotengenezwa unaweza kuwa na saa moja au dakika moja. Mungu anakuchukua wewe, anakuweka ndani ya mwili. Unapokuwa unachukuliwa sasa, unapewa jukumu, tunakupeleka duniani. Lakini utashukia Lamadi. Utashukia Ukerewe, utashukia Zanzibar, mpaka uje ufumue umeshukia Pemba. Kule wanakokushushia wanalenga uwe mtu wa aina fulani. Lile eneo unaloshushiwa lina uhusiano na huduma ulioitiwa. Umeshushiwa kule, wanataka umeze fataha kwanza. Ukiwe kwanza ujue bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ujue kwanza umeshushiwa kule. Yani ulikoshushiwa kuna uhusiano na utafanya nini baadaye. Na unapokuwa unashushwa mbinguni unapewa jukumu sasa, wewe bwana utakuwa waziri wa afya. Waziri wa afya atakayesaidia nchi hiyo si kawaida, utaishia hapo, hautapanda zaidi ya hapo. We bwana utakuwa mbunge, we bwana utakuwa injinia, we bwana utakuwa hivi, we bwana utakuwa mfariji, utakuwa mtia moyo, namna hiyo. Kwa kadiri ulivyopewa kitu kikubwa, unapokuwa unashuka, wachawi kwenye ulimwengu wao wa kichawi wanaona mng'ao. Wanaona nini? Mng'ao. Aliyepewa majukumu makubwa, unapokuwa unashuka kwenye ulimwengu wa roho unang'aa sana, ndio kinaitwa nyota. Wachawi wanakufuata ili wakumalize, wakuchomoe ndani ya mwili kabla hujaanza hiyo kazi. Ndio maana watu wenye hatima kubwa wanapitia magonjwa, matatizo, ajali, kukataliwa, mpaka kuna wengine familia yao ikawakataa kwa sababu ya utukutu, ikawatoa sadaka kanisani. Yaani wanakubeba familia hii, mchungaji, mtoto sasa imeshindikana, tunamtoa kwa Bwana. Unakaa kanisani, unawekwa kwa Bwana, unashangaa huyu mtoto hakuwa mtukutu. Kumbe alikuwa ni jasusi, limeletwa likae kanisani, wanalilazimisha likasome chemistry na biology. Sasa wanapokwenda hivi anapiga watu wote kwenye darasa. Wapomleta hapa anatulia, anaanza maisha. Nataka nikwambie hivi, kwa kadiri inavyokuwa na umepewa mng'ao mkubwa na hatima kubwa, vita yako pia ni kubwa.